Buda Boss, Buda Boss, Buda Boss, Buda Boss, Buda Boss, Buda Boss, Buda Boss. Tia, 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 tia. Kuwateka pinda kwa rarua rarua. Buda Boss, Buda Boss, Buda Boss. Buda Boss, Buda Boss, Buda Boss.
Kawaida mtu prepare story, nasema leo hii ndio story nataka kupi, lakini ndawapatia chance ya nyinyi kuchagua nini mnataka kusikia. Madre. Sawa. Madre. Mnakubaliana na Madre? Mimi ni last born kwetu. Familia mtu ngapi? 7. Sawa? Sijui kama mnajua Mdomo Bagi. Mshasikia Mdomo Bagi? Huyo ni bro wangu mwenye nafuata. So Mdomo Bagi ni number 6 kwa line yetu. Then hapo mbele tuko na 5 other siblings. Now first born wetu na mimi miaka difference ni kibao kuruka. Ako over 50. Akiniita mtoi ni ukweli, si jokes. Hata si ati madharau, akikwambia wewe bana wewe huwezi ongea mahali watu wakubwa wako, ni ukweli. Because your age gap ni big. So tukiwa pale mtaani nikigrow, kuna bro wangu mmoja, of course unfortunately is the late now alidedi. Alikuwa player mnoma sana ball. Story yake siku moja ndawapatia. So tukiwa pale hivyo nikiwa mless, si walikuwa wanakuwaga na tei mtaa. Alafu pia budangu alikuwa msichana anazikwenda na some of the time anakaa nazo mtaa. Anajuaga amejiwekea tei, lakini ajuagi pia maboi ni wale waja. So mabro nikiwa pale niko mless, wanafungua kale ka whisky, wanakusukumia katot. Ushaona zile mamims wale, unaona mtoi amekewa ndimu, mtoi amekunja uso. Mzazi anafurahi, anapiga picha anaweka kwa mtandao. So kina bro alikuwa anararuka venye mazejo hiyo kitu inakaa imekuuma, mapua una sneeze, makamasi imetoka, jua ni mdogo mazee umelia nini nini. Lakini kitu wajui ni ukifanya mara mbili tatu na ufanya nne inaanza kukuingiza form. So by the time nilikuwa primo nikadiscover buda. Hii life zoesha ulimi. Zoesha ulimi kwa niko nini? Very fast. Sasa nikaenda kaingia kupatana na maboy wangu fulani. Si kama mume experience ama vitu zilichange. Time yetu hauhitaji kukuwa na pesa ulewe. Wewe kuwa tu na story, uko kwa best. Kama una pesa uko na story. Bora uko na story. Kuna jamaa atakuwa anakupea pea huyu jamaa. Sawa, pea huyu jamaa. Because ni Christian school. So madhangu alikuwa staunch church. Madhangu angejua anapiga hizo vitu ile war ingekuwa hapo, na madhangu alikuwa mwalimu. So ameogopewa shule, ameogopewa kwa mtaa, amepewa heshima kibao sana. Lakini at the end of the day, we ni mauru. Jitume kujituma. Madhangu atajuaje, atakosaje kujua zile vitu mimi hufanya? Nikadiscover hapo mtaa kuloga na church inaitwa Deliverance Church Eastleigh. Walikuwa wanapenda makesha. Nikasema napenda hiyo form. Hiyo form ni kali. Hiyo form ni kali. Sasa mimi nafanya nini? Kama kuna kesha Friday, unakam. Unakaa mbele. Mali pastor lazima afanye nini? Akuone. Watu wakiambiwa please simameni mdance, una dance mbele ya pastor. Unaona? Kwa akili yangu najua kuna kwa na ile time ya midnight, kuna kwa na break ya chai. Alafu after break ya chai, nishasoma form. After break ya chai, watu wanagereza ma prayer, sijui mnaomba kivyenu huko kando, you can walk around, sijui nini nini, nikajua aha, niko na form. So umekuja pale umedance mbele yako yote. Mmeenda chai tena unakuja ukiambia pasi, mazee hiyo neno ma. Strong. Mazee kuna venye wangu unapiga injili. Buda unapiga injili wewe. Unapiga injili. Watu wakienda tu kuomba si nini? Sneak. Naingia club, kuloga na club hapo hivyo karibu. Mnapiga tei mpaka asubuhi. Somehow Tulidiscover msee 6 in the morning anauzaga kitunguu. Yaani kuna vitu zingine tunashangaga, yani nani uza kitunguu 6 asubuhi? Nani uza kitunguu 6? Na mnajuaje huyo jamaa hata huwaga amefungwa hiyo time? But anyway, 6 asubuhi mpata kitunguu. Piga kitunguu. Unajua mother si anajua umetoka kesha. So kazi yako ni ku make sure at least una gain balance inakaa at least si balance mbaya. Hata mtu akikuuliza unasema ni usingizi ndio mingi. Usingizi ndio mingi. Mother fungue mlango, piga chini. So mother anashuku, anaona, huyu kijana atembei venye nakaa. Anashuku lakini hana proof. Anajaribu kusikia harufu asikii. No man insist, hey, mazejo. Hey, usingizi taniua. Siongee asubuhi nikiamka. Anaenda kuuliza nani? Pastor. Of course. Lazima uulize pastor, ni aje by the way, by any chance uliona kijana wangu kesha? Ah, that's a good man. Huyo kijana ni mzuri sana. Amekuwa mbele ya kanisa, mimi nimemuona, mimi. Usiulize. Ah, Joshua, usiulize. Wazo unauliza na mimi nikudanganye kwa nini mama? Mama nikudanganye kwa nini? Si mimi nikakuwa mjanje, si ndio? Of course hizi vitu ukianzaga, unaanzaga hii mtaa, una grow. Ni kama mwili haitoshekangi, alafu una grow tena to something else. So of course by the time nafika class 7, unajua of course mnashangaa hii time nilianza kitambo aje. By the time nafika class 7, nikapigwa introduction kwa bangi mara ya kwanza. Buda! Unapiga kitu unaanza kusikia vitu za kuongelesha. Unakaa tu unachukua wewe una fly tu yani. Zinakuonyesha tu mazee hakuna kitu huwezi fanya hii life, unajua? Alafu kidogo unachanganya na veve. Si ni nini wagana miraa na uongo? Hawezi piga veve na uonge ukweli, si kwa nini? Buda, acha nikwambie hii gava. Hawezi elewa. Sasa kuna siku moja mazee tuko base pale hivyo mtaa, jamaa wamepiga maombizo zimeongelesha. Story imebamba, jamaa akakaa kwa ukuta kama mguu hivi, unacheki venye mtu ana relax hivi, piga gumzo. Piga gumzo, amepiga gumzo. Akitaka kuishia, akaangalia down, haoni mguu Haoni mguu moja. Jamaa akaanza kulia. Ah, wazee bana msikue hivyo. Nani ametoka na mguu yangu hapa? Ombizo. But anyway, so tukamove. Ile mahali mazee sasa nilijua tunaingia kwa ngori na bado sijajua ninaingia kwa ngori. 98 kulikuwa na changa fulani ilikuwa imefanya watu wakakuwa blind Kenya. Ulisikia story eh? Wadhi walienda kupiga chamu as usual. Maze chamu si ilikuwa imekorogwa na nini hiyo gedhaa mti yangu. Chamu ilikuwa imeshika kushika. Watu Kongo wakaenda wakadiscover hawezi ona. Lakini juu kote hii unasema hata mzeme taa tutakunywa, si ndio? Now hiyo 98 mimi kijana boy wangu amediscover gold. Ameenda kutembelea anti yake, anti yake akamwambia ni aje nienda ocha. Nataka kukuachia keja ufanye nini? Unichungie. Sawa. Jamaa harakati ya kukaa kwa hao akakutana na 20 liter jerrycan ya pure refined minerals. Akaona kachekela. Buda, kumbe anti anakuwaga anafanya ile kitu. Nani anaweza kuwa roho juu amalize 20 liters ya cham one city? Akatoka Dandora very fast. Kuja Eastleigh wewe. Buda, nakutambua wewe. Kama kuna mtu roho juu, Buda. Buda ni nini wewe uogopa? Hakuna kitu unaogopa wewe. Wewe Ni kitu unaweza tishio na kitu ndogo kama 20 liters. Mimi sitishwi na mtu. Dandora. Kwa nini kesho? Dandora. Weka ndoo katikati. Kumba. Fungua ndoo. Hii kitu hata tuwezi kunywa hivi. Kikombe yendi na speed tunataka. Leta jug. Kwa mpigo, tunapiga kitu kwa mpigo, kwani iko nini? Ra. Sasa jaribu kuamka. Buda mazee, acha nikwambie, yani mimi nikisimama hapa roho safi, mjue tu ni God yani. Buda nilienda kusimama. Unajija kuhit venye system imechapa. Nilipiga down. Kulikuwa na, unajua of course hizo keja ni ndogo. So kuna kila kitu kwa hiyo meza. Kuna meza na juu ya meza kuna gas na masufuria. Hiyo meza pia inakuwa ya TV saa zingine, tegemea. So TV so TV imewekwa hapo kando. Kuna kamabati kwa dirisha mahali ya kusaidia kushika networks. Unajua makeja zikiwa mingi pia network lazima utumie uja. Kuna kamabati kamewekwa hapo hivyo na kuna kakopa waya kamefungwa hapo na kuna hanger pia imepoint ndani ya hao. Alafu ina connectiwa kwa TV. TV ishikangi tu imeshika, kuna science inapigwa hapo hivyo nyuma. Kuna visu hapo, kuna nini? Mimi vile ilinihata macho, mazee ni God. Ndio ning'ang'ane kuamka. So of course lazima niende mtaa. Nikosema zizi, siwezi enda mtaa hivyo solo. Nahitaji kubeba hiki kitu hatujamaliza bana. Nitafutie container. Tukatafuta container, tukatafuta container. Doni container tulipata ni ile chupa ya kokobata mafuta. Tukasema, by the way, kama chang'aa inaweza ua minyoo, inaweza ua worms kwa tumbo, kokobata hizi sumbua mtu. Wewe weka hiyo kitu hapa nikuonyeshe. Jaza. Weka kwa mfuko. Pa. So mimi huyo niko na chamu kwa mfuko. Nimewaka yangu yote. Nimechukua ma 3D. Nataka kukuja Eastleigh. Of course, sina fare, juu sikuwa nimejipanga. So ukiwa hapo hivyo ni kupigana kwa ma 3. Hizo siku zetu, I think siku hizi watu wamechange hizo vitu. Time yetu ilikuwa heshima inakaa na kuzua kwa mat. Ukilipa matatu wewe ni mnyonge. Time yetu ilikuwa ati number 9, number 6 hapa. Ai. Damas posema sare hiyo, wanajua yule jamani mnyo. Ndio earn your respect, lazima uingie pale kwa matri upigane siku kama wiki kama 3 4 5 mnanyoroshanaga tu. Silipi, niue, niue, niue basi silipi. Kiti. Unatoka unarudi, unatoka unarudi. Bottom line, nikifika tao nikaenda kudrop, nikapiga misstep moja kali. Nikahata step, nikachapa down. Ma 3. Hii ni kichwa yangu hapa. Hapa tu story. Hii ni kichwa yangu hapa. Ma 3 ilipita tu kando. Yaani unasikia tu ni kama hizo manini za tayani kazi zimekupita masikio kidogo kisha. Sasa hiyo ilipata Eastleigh, kuna wadhi najua kibao walidedi juu ya kuhang kwa matri, wakateleza wakadunda matri kampitia kichwa. Hapa. So unajua ukiwa pale hivyo ukiwa donda si lazima uonyeshe mademu wewe ni ule msee. Umeswing. Kashiri. Haga nje, haga ndani, haga nje, haga ndani. Umeswing, umejiachilia kidogo kra. Pa. Dere atajuangi, dere asikia tu wewe umeua. Nimeua nani? Wapi? Alipitia msee kwa kichwa na hakujua. Vitu mbili nilihepa hiyo time. Hata mkienda na vaa miwani mjue Mungu amenitoa mbali. Ngori zingefanya ninyae. Ningekuwa saizi natembea na kijiti je ufala ya inaitwaje? Stero. Kupiga kifua. Mdhistingo. Kwa sababu gani? Ati nina boy wangu a fellow form 2. Tumekaa na form 2 mwenzangu hapa. Imagine form 2. Form 2 akanipiga hewa. Mimi nataka kuonyesha form 2 venye mimi ni Otero. So saizi ningekuwa sioni.
Form 2 pia haoni, tungekuwa tumekaa hapa hivi watu wawili hatuoni tukikumbuka. Buda mazee, unaona future yako iko aje? Usiniulize swali ya ufala. Nitaonaje venye niko? Unaget? So by the time nifike form 3 ndio life yangu ichange, niseme mazee, hizi vitu ni ngori, wacha nizichoree. Kuna mablanda kibao zilikuwa zimehappen in the process. Kuna moments kibao nimehata kupigwa kisu juu ya vita za ufala. Time yetu tulikuwa tunatembeaga na shoka fulani loga ndogo hivi. Hiyo shoka ilikuwa inafungwa na blada, alafu unafunga kwa mkono. Idea hiyo shoka ilikuwa si lazima nikufikie nikukate. Naweza save energy nikuue nayo. So ulikuwa unarusha ikate msee. Sasa kibao job ilikuwa ni kuivuta back, juu ukirusha vibaya pia imevuka na wewe. Umetembea na kila kitu kwa mwili because form ya mtaa ilikuwa inasema lazima ukuwe nayo. Kuloga na bangle fulani kwa tunatembeaga nayo, iloga na ka hedge hapa hivi, ka wedge hapa juu. Iloga na job mbili, kufungua tei, ni loga pia ya war. So ilikuwa saa ya war, ulikuwa unacheki msee anakuletea ufala, umesimama hivi nyuma lakini unaiset. Kitambo discover ile kidevu imetoka pale, damu, meno. Watu mimi nimeona na macho wakiuliwa Eastleigh hivi. Hivi mimi nikuona na macho. Hata jamaa walikuwa wao kapigwa kisu ya macho. In fact, ile haijawahi kutoka kwa akili yangu. Jamaa wamezuana. Jamaa moja akanyoroshwa, asipake lazima kuna mtu anaumia, si ndio? So jamaa amepigwa akasema haina noma bro, hata in fact nimenyenyekea hii iza bana. Pole bana, wewe ndio champezi. Akamochoka, akaingia kijani. Akaacha vitu zitulie. Wathioko pale base, asipakei pale base. Gumzo imeshika. Mogokai inacheza kucheza wewe. Ai, Ketepa Ministries twende. Jamaa akachomoka, akapata wadhi base, ni aje ni aje? Ah, moral wadhi moral. Akatoka nikana enda kwa shop. Akachukua mawe, akaifunga kaa nyama na gazeti. Akarudi mbebele mawe, bebele mawe hivi. So akikaa msee amepata wadhi base, hey, hey, bro bro. Bro bro. Wagwan. Akistep hivi ameacha base hapa hivi. Ule jamaa alimdhanya. Alichukua tu hiyo mawe kwa kichwa, kuba. Alafu akaenda kwa keja. Tajua mimi ule mzee. Mimi mazee sitakaje uweze nipiga na iende hivyo. Si akaingia keja. Akachili. Kitu ajui ni huyu jamaa venye ameangukia no mawe. Sijui ilimgonga nyuma wapi. Jamaa akadedi on the spot. Si Pango, Pangani police station ilikuwa tu si mbali hapo. Drr, Pango. Ingia Pango. Sema karao akaletwa. Ati yeye hata ule jamaa amemgonga by the way, huyo jamaa ako na kiburi. Hata hajakimbia, ako hapa ndani. Ako hapa ndani. So jamaa yeye hajui hizo time hakuna siku za simu ati sijui ati mazee mseme amekupigia simu amekutumia picha nini, amechill. Kidogo gova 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 gova. Tingua. Wewe ndio nani nani? Si ndio mimi ama niwatolea ID. Unajua kuna zile hujui kuna ngori, una kiburi. Unaambia karao nikutolea ID ujue ni mimi, ni mimi. Ni mimi iko nini? Ah, ni wewe. Ah, okay. Umetoka kwa hii nyumba leo? Ah, mtoka. Ah. Kuna mtu mlikuwa labda mumesumbuana na yeye nini? Oh, jamaa atajua mimi ndio ule mzee. Ai, Eastleigh atambue jina. Ah.
Atambue jina. Kwa hivyo mlikuwa mmepigana nini? Nimemuonyesha. Oh, umemwonyesha? Hata in fact unaweza si kama uko hawezi kuwa busy, si ndio? Kuja tu. Wacha atoke nje apate mazee. Mahindra imote hapo. Mwili iko hapo. Wadhi wamekaa na muangalia zile za, ai buda mazee hujafanya poa. Buda. Buda hujafanya poa. Jamaa keche. Yaani huyo jamaa life yake ilienda tukiona na macho. Walikuwa na fight ya nini? Ati walikuwa na fight ya pride. Lazima unitambue. Lazima unitambue. Wewe mazee kuna venye unanibeba wewe. Au nibebi na heshima wewe bro. Kiendelea hivyo. Na mwenyewe anamwambia musi niletee, nimepiga watu hapa. Ai. Hii hata hujashona, hii ni kunaona. Usiniletee mimi hapa. Tumepiga watu wameenda gym, kwani iko nini? Ngori after ngori after ngori. Mimi najua mahali mko saa hii, one or two things nimeongea about, chances are unaweza kuidentify nazo. Mumegrow mtaa, mnacheki hizi ngori. System inakuingiza kwa hiyo ngori. Juu kila mtu anaidu, unaingia system. Mimi najua kuna waresha wameona life hard. Juu hakuna msa kukusort. Mi nilikuwa orphan mapema sana. Buda alidedi nikiwa class 6. Mother alidedi nikiwa form 4. So of course una life inakuteach discover venye una hustle. Na hakuna kitu mbaya kuhustle. Kuhustle ni sawa. Kutafuta njia ya kuweka do ama food kwa meza ni sawa. Kila mtu anafaa do. Lakini venye una go about it ndio wagamali ngori iko. Na kuna msee anaweza kukuambia leo mazee niko na form, kuna base, unajua kuna mabudawa na shilingi na wasumbua. Kitu tu hawana ni mapartner. Ukicheza kaa wewe, hata yeye atacheza kaa yeye. Life inaweza kuwa imekuweka kwa place una feel hauna any other option. Lakini leo nilikam kwa show, kuna options. Kuna options. Kuna options. Unajua hii life kuna options. Kuna kitu God willing nitajaribu kufanya. Huyo MC amenibamba sana by the way, mtu hii amenibamba sana. The reason who come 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 shirima kwambia story ya huyu jamaa. Huyu jamaa tumemwona drama festival akipiga hapa Eastleigh High. Amepiga manarrative mpaka Nasho. Amepiga masolo verse mpaka Nasho. Ametoka amekama hapa lakini bado ana work on talent yake na ability yake. So mimi nitafanya tu hivi, J Life kuna vitu waga zina happen style huwezi jua. So mimi the next place naenda nitakuwa natembea na boy. Tembea na boy. Mtu anapiga hype ya kuintroduce BudaBoss itakuwa na huyu jamaa. Unanipata? Life kuna progress na kuna options. Hakung'ethia kwa hiyo opportunity. Aliamka akasema ni aje? Najituma. Na kuna opportunities pale. Mwalimu wenu ni best yangu Nyanje. Pale nyuma. Anaweza nipata kwa rahisi sana. Kuna madansa nimeona huyu jamaa Sunset. Nini wanaoma? Nini wanaoma? Lakini how do we scale it up to a higher level? Hiyo talent ianze kukumekia do. Kuna rapa pale mazee ngori sana bro. Ngori sana. Swali ni tunakutoaje hapa tukupeleke next level uweze kumeka difference kwa life za wasee. Options ziko watu wangu. Na kama kuna anything ilikam kufanya leo ni kuambia Tulikuwa hizi mamtaa, God ametutoa hizi mtaa, mahali ametuweka bado hatujafika hata mahali tunaenda, kuna bigger things, which means hata wewe utafika hapo one day to come, au sio? Hapo vipi?
What's up, what's up, my guys? My name is Caroline Wanjiku and today BudaBoss alikuwa shule yetu.
Nasikia tu niko na furaha cause nimekuwa nikiona mtu kwa TV but leo nimemwona real life.
He's a public figure I've always wanted to meet. It's a dream come true. He's instilled courage in me.
Manze venye BudaBoss amekam, aki ameniinspire tu sana.
The show was nice, fantastic. We enjoyed ourselves and we thank BudaBoss for coming to our community and giving us hope.
Hiyo word of encouragement ilikuwa poa, hiyo show imekuja ametu inspire.
Na kwa hiyo experience yake kuanzia anze kuingia industry, manze jo nimelearn more.
Shukran sana kwa BudaBoss, ametokea mtaani. Unajua ni poa sana msee ukitoka mtaa unarudi una inspire wasee huku, kwa sababu ni watu wengi wanahitaji inspiration. So shukran.
Even if not all of us have heard the story and have gotten something for transformation, one person I'm sure is going to be transformed. And we are saying big up from Knowing Media. We are saying thank you so much, BudaBoss. Thank you for honoring our visit. Thank you for coming. Thanks to the crew. Thanks for everyone. Thanks for the energy.
I'm an upcoming artist and hope when I become one, I shall be as good as BudaBoss is doing it. As always, the BudaBoss way is always the best.